Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Muislam, tukiendelea na kitabu Sharh Arba'in An-Nawawi cha Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah. Na leo insha Allah biidhnillahi ta'ala tutasoma masala ya an-nia vile vile. Bado tuko katika kusherehesha hadithi ya kwanza. Qala rahimahullah, wa huna mas'alatun idha qala qailun, na hapa kuna swala ikiwa mtu atauliza, ikiwa mtu atasema qaulul mulabbi, kauli ya yule ambaye kwamba mwenye kuleta talbia, yule ambaye kwamba anayesema labbaik allahumma umratan, au yule ambaye kwamba anayesema labbaik hajjan, au vile vile anasema labbaik allahumma umratan wa hajjan. Alaysa hadha nutqan binniyati? Sasa mtu kama huyo akauliza hili swala akasema, je, kusema hivi kwa mdomo si ni nia katika haji? Sawa, katika ihram. Mathalan mtu amesema labbaik Allah, anataka kunuia kufanya umra au haji, au anafanya haji na umra, akatamka, akawa kule kutamka ananuia, sawa. Sasa ndo auliza, alaysa hadha nutqan binniya, je, kusema hivi, kutamka hivi si ni nia? Sheikh rahimahullah anasema faljawabu la, jibu hapana. Hadha min idhari sha'irati nusuk, hii ni miongoni mwa kuonesha alama ya ibada ya haji na umra. Walihadha qala ba'dhu ulama, na kwa ajili hiyo baadhi ya wanavyuoni wanasema inna talbiyata fi nusuki ka takbirati al-ihrami fi salah, hakika talbia hii, kuleta talbia labbaik allahumma hajjan, labbaik Allah umra, au labbaik hajjan wa umra, kusema hivi wanasema kuwa ni kama vile takbira ya kuanza swala. Fa idha lam tulabbi, basi pindi mtu ikiwa hatoleta hii talbia, hatotoa hii talbia, lam yanaqid al-ihram, basi kuingia katika ile ihram haitakuwa ni yenye kuruhusiwa. Kwa sababu gani? Hajatamka. Kama annahu law lam tukabbir takbirat al-ihram, wakachukulia kiasi akasema kama vile ambavyo ikiwa mtu hatotoa takbir ya kuanza swala, man aqadat salatuka, basi swala yako haitakuwa sahihi. Walihadha laysa min as-sunnati, kwa ajili hiyo si katika sunna an naqula ma qalahu ba'dhuhum, kusema kama vile baadhi ya watu wanavyosema, Allahumma inni uridu nusuka al-umra, ewe Mola, hakika mimi ninanuia kufanya ibada ya umra, au uridu al-hajja fayassirhu li, au mtu akisema ninanuia kufanya ibada ya hija, basi ya Allah nifanyie wepesi. Kwa sababu gani? Lianna hadha dhikrun, kwa sababu maneno haya ni utajo, yahtaju ila dalilin wala dalila, maneno haya yanahitaji ushahidi na hakuna ushahidi juu yake. Idha unkira ala man nataqa biha, ikiwa mtu atakanushwa, atakatazwa kwa kusema maneno haya, walakin bihudu, akatazwe kwa utulivu, bian aqula lahu, kwa kumwambia ya akhi, ewe ndugu yangu, hadhihi ma qalaha an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam wala ashabuhu, maneno haya hakuwa ni mwenye kuyasema mtume wala hakuwa ni mwenye kuyasema masahaba.
Fadaha, basi awache. Fa idha qala, sasa ukimwambia kisha akasema, qalaha fulanun fi kitabihi fulani, amesema hivi fulani, shekhe fulani amesema hivi katika kitabu chake, basi faqul lahu, mwambie kwa uzuri, alqaulu ma qala Allahu ta'ala wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam, mwambie kwamba kauli ya kweli, kauli ya sahihi ni ile kauli aliyosema Mwenyezi Mungu na kauli aliyosema nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala Allahu qala rasul. Wa innama likulli mri'in ma nawa, na kwa hakika kila mtu atapata kulingana na alichokusudia. Hadhihi hiya niyatul ma'muli lahu, hii ndio nia ya anayefanyiwa jambo kwa ajili yake. Kisha akasema wannasu yatafawatuna fiha tafawutan adhiman, na watu wanatofautiana sana katika jambo kama hili. Haithu tajidu rajulaini yusalliyan, anatutolea mfano sasa. Haithu tajidu rajulaini yusalliyan, utaona watu wawili wanataka kuswali, sawa? Watu wawili wanataka kuswali, bainahuma ab'adu mimma baina al-mashriq wal maghrib, baina hawa watu wawili kuna tofauti kubwa zaidi, sawa, iliyoko baina yao, yani mfano baina mashriq na maghrib, mashriq na maghrib, au mimma baina samai wal ardi fi thawab, au tofauti yao ni kama baina mbingu na ardhi ya zile thawabu. Kwa sababu gani? Lianna ahadahuma mukhlisun wa thani ghairu mukhlis, kwa sababu mmoja wao kati ya hao wawili anafanya ibada kwa ikhlas kwa ajili ya Allah, na mwingine anafanya ibada kinyume na ikhlas. Watajidu shakhsaini, na vile vile utawapata watu wawili, yatlubani alilma, wanatafuta elimu fi tauhidi, katika ilmu ya tauhid au alfiqhi au altafsir au alhadith. Ahaduhuma ba'idu min aljanna wathani qaribun minha, kati ya hawa wawili mmoja wao yuko mbali na pepo na wa pili yuko karibu na pepo. Wahuma yaqra'ani fi kitabin wahidin wa ala mudarrisin wahidin, wote hawa wawili wanasoma kitabu kimoja, wote hawa wawili wanasoma kwa mwalimu mmoja. Fahadha rajulun, sasa mtu wa kwanza, talaba dirasata alfiqhi min ajli an yakuna qadiyan, wa kwanza ameenda kutafuta elimu akasoma fiqhi, lakini kusoma kwake lengo lake ni kwa ajili ya kuwa kadhi. Wathani kisha akasema walqadhi, na huyu qadhi lahu ratibun rafi'un wa martabatun rafi'atun, kwa vile ameenda kusoma fiqhi atakakuwa kadhi, kwa vile huyu kadhi ako na mshahara mkubwa, huyu kadhi ako na cheo kikubwa katika jamii, anaheshimika. Wathani darasa alfiqha, na wapili ameenda akasoma fiqhi min ajli an yakuna aliman, ameenda kusoma fiqhi kwa ajili awe ni mwanachuoni, mualliman li ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ili aweze kuwafundisha ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio Sheikh akasema fa bainahuma farqun adhim, baina hawa watu wawili wako na tofauti kubwa sana. Ni kwamba huyu wa kwanza amesoma fiqhi ili ajinufaishe yeye binafsi, na huyu wa pili amesoma fiqhi ili anufaishe nani? Jamii, umma. Mtume sasa anasema yule ambaye kwamba anayetafuta elimu, wa huwa mimma yubtagha bihi wajhu Allah, kisha wakati alipokuwa amekwenda kujifunza elimu ikawa kutafuta kwake sawa, yani elimu kama hiyo yubtagha, inatakikana elimu kama hiyo kutafutwa, aitafute kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, lakini la yuridu illa an yanala ardha min ad-dunya, lakini hakuwa mwenye kuitafuta elimu kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, akawa anaitafuta ile elimu kwa kukusudia manufaa ya kidunia. Sawa. Mtume swalla salam anasema Lam yarih raihata aljanna, huyu mtu kama huyu siku ya Kiyama hatapata ile harufu ya pepo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatuelezea kwamba yule ambaye kwamba aliyokwenda kutafuta elimu, lakini kutafuta kwake katika kule kuitafuta ile elimu hakuwa ni mwenye kuitafuta kwa ajili ya kupata radhi za Mwenyezi Mungu, bali akaitafuta elimu kwa ajili ya manufaa ya kidunia na mapato ya kidunia. Mtume anasema huyu hatopata ile harufu ya pepo, hata harufu ya pepo hataisikia. Hadithi hii rawahu Abu Daud wa Ibn Majah wa Ahmad. Kwa hivyo Sheikh anasema fa akhlis niyata lillahi azza wa jalla, basi itakase nia yako kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mpaka hapa namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufahamishe zaidi, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.